Kitale namzungumzia waziri Bwana Moses Kuria na mwenzake Mithika Linturi. Sitaki kuyazungumza mengi, tuelekee moja kwa moja Kitale tukajue mipango iliyopo ya leo, kesho na kesho kutwa.
Hawa ni wafanyikazi kutoka katika kampuni ya Kenya Seed, kampuni inayotengeneza mbegu nchini Kenya, Afrika na pia kwa ulimwengu. Wakati wanajiandaa siku hii tunasherehekea tukiwa katika wa shamba hili kusherehekea tu mbegu ambayo Kenya Seed imeweza kututengenezea na kufanya ukulima kuwa bora zaidi katika taifa letu la Kenya. Kenya Seed Choir.
Tuepukane na mbegu duni. Tulinde ukulima Kenya. Tuepukane na mbegu duni. Usisahau mifugo wetu. Afrika nzima watutegemea. Usisahau mifugo wetu. Afrika nzima watutegemea. Tushikane bega kwa bega.
Asante sana, asante sana Kenya Seed Choir. Asante sana, asante sana. Asante sana Kenya Seed Choir. Asante sana Kenya Seed Choir. Thank you so much. Asante sana Kenya Seed Choir. Asante, asante Kenya Seed Choir. Asante sana Kenya Seed Choir. Asante sana Kenya Seed Choir. Thank you. Asante. Asante.
Dr. Abdullahi. Je.
Asante Kenya Seed Choir.
Naendelea lini?
Tusonge, iendelee mbele. Songa nasi tusonge, iendelee mbele. Songa nasi tusonge, iendelee mbele. Songa nasi tusonge, iendelee mbele. Tunawakaribisha, iendelee mema. Tunawakaribisha.
Asante sana Kenya Seed. Asanteni sana. Thank you so much Kenya Seed. Wageni wetu wa heshima wa siku hii ya leo, waziri wetu Moses Kuria pamoja na waziri wetu Susan Nakhumicha, PS Daktari Paul Rono ambaye yuko pamoja na sisi hapa siku ya leo, the managing directors of all the parastatals that are here today, honorable members of parliament, Honorable Pukose wa Endebess, Honorable Ferdinand Wanyonyi wa Kwanza, waziri wetu wa kilimo wa jimbo la Trans Nzoia Mheshimiwa Phanice Khatundi, the representative of the National Youth Service. Now allow me with all humility to call upon the managing director ADC, Dr. Abdullahi, to come and give his opening remarks so that we can continue with the program. Dr. Abdullahi, please, karibu sana.
Mawaziri, PS wa Crops, Dr. Rono, PS Public Service, members of Parliament, other leaders and all protocols observed, and my colleagues, Assalamu alaikum. Today we are here for a very, very important function because we are here to produce or launch the seed that our farmers require in this country. And we are blessed by the presence of our ministers and PSS and other government officials to come and witness what we have been doing the last 1 month while we were harvesting this very important seed, which forms the foundation of the food and nutrition requirement of our country. Where we are today is one of the 8 farms that belong to Agricultural Development Corporation. This farm is called Sabwani. Sabwani is 7,200 acres in size, and there are several agricultural enterprises in it. Among the enterprises that are here, the major one is maize seed, which we are going to witness it is harvesting and processing today. Part of the processing we have already seen in the seed dryers. That maize that you saw, Bwana Waziri and PSS, is exactly from these farms of ADC. In total, we have 32,500 acres in this region of Trans Nzoia. In this farm, which is Sabwani, we have 5 schools in it, and the 5 schools all together occupy about 50 acres. The rest are occupied by maize seed, beef animals, and other enterprises. And as you know, the purpose of ADC is to ensure that the seed requirement of this country is ensured by producing the required inputs of agriculture. That is the mandate. And therefore, I welcome you to Sabwani, which is one of the 8 farms in this place. And we are going to see when we go around that how we are harvesting and how we are processing and how we are doing the selection before it eventually finds its way to the dryers that we are just from. Without taking a lot of time, because it is raining on us, and this is the characteristic of Trans Nzoia. And this is why actually we decided to come and boost the harvesting team. I just want to tell Trans Nzoia people that there's a lot of money here to be harvested by you people from this harvesting. So far, you have given us 1,647 laborers who are harvesting the seed. We felt that number is not enough. That is why we asked for the youth service team to come and assist us. And that is why we are also appealing to the leaders who are here to encourage their people to come in big, large numbers to continue harvesting. We will require about 3,000 people to complete the harvesting within the shortest time possible, because of the fear of El Nino and the climate change that is with us. That is why we are in a hurry to make sure that we harvest this seed so that it does not get spoiled in the rain and in the field. And therefore, it's an appeal to Mheshimiwa Wanyonyi, who is a long-standing member of parliament and a member of the Agriculture Committee of Agriculture in Parliament. Kindly, and Mheshimiwa Pukose, kindly encourage your people to come and do the harvesting. So the target laborers that we require is 3,000. So we are not going to get that number if the locals don't come and benefit from this resource that is available here today. And that is my appeal, Mheshimiwa. And I think that will be the public are here with us today and they are hearing our appeal, and therefore more people to come harvest their farm and get their required resources. And particularly the youth. Don't send your mothers and your fathers to the farm to come and harvest and feed you. That is very dangerous. Please, the youth, come forward, come and harvest and feed your parents instead.
Thank you.
Tafadhali sana. With those few remarks, may I take this opportunity, Managing Director, Kenya Seed Company. Thank you.
Thank you. Wakati Managing Director, I also want to recognize the presence of PS Gadesha from the Public Service. PS, karibu sana Trans Nzoia. Managing Director Kenya Seed Company kwa kututengenezea mbegu nzuri zaidi Afrika na Kenya. Karibu uzungumze pamoja na sisi MD. Karibu sana.
Waziri wetu Bwana Moses Kuria, Mheshimiwa Moses Kuria, mawaziri wengine ambao wako hapa siku ya leo, wageni wengine wote na Wakenya wote tunafanya biashara nao. Mumesikia naitwa Sami Chatiror. Kenya Seed Company iko leo nasi pamoja katika kazi hii ambayo tunafanya, waziri wetu ama mawaziri wetu na viongozi wengine, ni kuhakikisha kwamba tunapatia nchi yetu ya Kenya mbegu ya kutosha tuweze kufanya maendeleo na kupata chakula kwa nchi hii yetu. Our main business is to ensure we have enough seed for food security for national development in this country. And we are proud to do that kind of work. Sisi hiyo ndio kazi yetu ambayo tunafanya, na miongoni ya hiyo ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na haswa marafiki wengine wa serikali kama vile ADC ambaye tunaendelea kufanya kazi hii ambayo tunayo siku ya leo. Muhimu kwa msimu huu ambaye mnaona tuna mvua ni kuhakikisha kwamba tuna hiyo tumesema chakula ya kutosha, na sisi tunasaidiana na serikali kuhakikisha kwamba mwito huu ambao tumepewa ya kufanya kazi hiyo tunaendeleza kwa namna ambayo imepangwa vizuri. Tuko hapa siku ya leo tukiungana na ADC na washikadau wengine pamoja na National Youth Service ambao wako na sisi siku ya leo kuhakikisha kwamba sisi pamoja tunahakikisha kwamba mbegu ambayo iko kwa mashambani yetu ambayo inaendelea kwa nchi ya Kenya sehemu zingine tofauti tofauti na hata hapa siku ya leo inaendelea kuhifadhiwa na kutengenezwa kwa haraka kwa processing kasi ya serikali tuweze kupata mbegu, wakulima wapate chakula kwa wakati ufaao. Kama Kenya Seed Company tunataka kuchukua nafasi hii kuwaambia Wakenya na washikadau wengine wote kwamba tuna mbegu ya kutosha katika nchi yetu, na hiyo ndio kazi ambayo tunaendelea kufanya. Tunaendelea kufanya miradi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba katika nchi yetu na Afrika Mashariki ambayo tunafanya kazi hiyo, tunapata mbegu na chakula ya kutosha kwa minajili ya maendeleo. Tunajua kwamba tumepewa mwito na direction na serikali kwamba Wakenya wanaendelea kuongezeka, na hiyo ni kazi ambayo tunaendelea pia kuhakikisha kwamba tuna chakula ya kutosha kupitia kwa mbegu yetu ambayo tunafanya. Miongoni ya mbegu ambazo ni kama vile ya mahindi, ya ngano, ya pascha, mboga na kadhalika, zote lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hiyo ili tuweze kupata chakula ya kutosha. Tunaendelea kusaidia agribusiness. Tuna seed agents across the country, tunafanya biashara na wao ambao wako na some of them are us today, tukifanya hii kazi ambayo tunakuja seo. Tunachukua nafasi hii kusema asante kwa wakulima wetu katika nchi yetu ya Kenya na kusema asante kwa washikadau wengine wote kwa minajili ya kuhakikisha kwamba nchi hii ya Kenya inaendelea mbele kupitia kwa mbegu na chakula ambayo tunatoa baada ya hiyo mbegu. Na nachukua nafasi kushukuru wageni wetu, hasa vijana wetu wa National Youth Service kupitia kwa waziri wao na mkurugenzi wao ambao wamekuja kushikana na sisi pamoja ili nchi yetu hii iweze tufanye harvesting ya mbegu iweze kwenda kwa alafu iende katika nchi yetu ya Kenya tuweze kupata maendeleo kwenda mbele. Asanteni sana, tunawatakia baraka hata wakati huu ambao mvua inaendelea. Na mwisho tunaomba wananchi waendelee kupanda vyakula vya muda mfupi. Tuna mbegu aina mbalimbali ya kazi hiyo. Wakenya wote tunawaalika tufanye pamoja. Asanteni sana washikadau wote na wakulima wetu na wageni wetu. Asanteni, karibuni. Thank you very much. Nachukua nafasi hii sasa kumuita our group chair Honorable Purity Ngirici aweze kunena. Yeye ndio chair lady wa Kenya Seed Company, na tunashukuru sana kwa nafasi hiyo. Thank you very much. God bless you.
Hiyo mimi. Sawa. Asanti sana. Asanti sana. Kwa majina ni Purity Wangui Ngirici na ningependa kusema asanti sana. Thank you very much kwa CSS wetu ambao wameshika one government approach ndio tuweze kufanya kazi na ku make sure kwamba Kenya is food secure. Kwa hivyo food security Kenya iko top kwa sababu CS Moses Kuria ameshikana na CS wetu Mithika Linturi na kabisa kabisa CS ambaye anachunga afya yetu, mtoto wa nyumbani yako area na Nakhumicha, ndio make sure kwamba tumeweza kufeed Kenya mzima imepata chakula. So kwa hivyo mimi nachukua muda mfupi sana. Nataka all the directors wa Kenya Seed kwanza wasimame. Mahali mpo msimame. Tuko na director Wambo hapo, tuko na director Demo hapo, tuko na director Edwin Tum na tuko na director Atisa huko ambaye ana represent Finance Treasury ambaye wamesimamia Kenya Seed Company. Alafu tuko na directors kutoka ADC, tafadhali stand up. Tuko na director Mwei na tuko na director Mayo ambao wamesimamia ADC Company. Ya mwisho kabisa ningependa kushukuru wana NYS, ningependa kushukuru wakulima wetu wote, wafanyikazi wa Kenya Seed kwa kuwa mmekuja kwa tamasha hii kubwa, na pia kwa serikali ya county ambayo pia iko hapa, tusimamilie na sana sana we make sure that the harvest begins, na hakuna kusema mambo mingi, ni tuvune mbegu, tuvune mahindi, tuchunge nini? Tuchunge mbegu, si ndio wenzetu? Asanteni sana. I would like to thank you in a very special way that our country is going to be food secure when we have people who are really committed. Thank you our PSS. Asanteni sana kwa kusimama na sisi. Mungu awabariki, tuendelee kufanya kazi namna hiyo.
Asante sana, asante sana. Tumpe makofi tu mwenyekiti wetu wa Kenya Seed. We are also live on Citizen TV. Those ones who are watching us from home, wale ambao wanatutazama kutoka nyumbani, asanteni sana kwa kutufuatilia moja kwa moja. Tuko hapa kuanzisha mchakato na sherehe ya kuvuna. Kwa